Kwa nini Waislamu hawajawahi kuitwaga kwenye vibarua, kwenye mashamba ya watu hawajawahi kuitwaga? Mbona Waislamu wapo na ni wengi, mbona hawajawahi kutokea wakaitwa kusomba kokoto kwenye ghorofa la watu? Nataka niongee na watu leo. Mimi ni yule aliyetumwa na Bwana kubadilisha ubongo wako, kubadilisha akili zako, kubadilisha mtazamo wako. Hatuko hapa kusubiri kwenda mbinguni, tuko hapa duniani kukabidhiwa utawala na Bwana.
Nataka nizungumze maneno mazito ambayo wachungaji pengine hawajui. Hawajui. Wengi sana tumekuwa tukihubiri kwamba hauendi mbinguni. Yaani mtu akikosea tunasema huendi mbinguni. Na nikausikia wimbo wa mwanamuziki mmoja wa kidunia anasema huendi mbinguni. Unacheza nyimbo za singeli kanisani, huendi mbinguni.
Kwa hiyo kuna watu wameaminishwa kwamba sisi tupo kanisani ili tuende mbinguni. Haiko hivyo. Hatupo kanisani kusubiri kwenda mbinguni, na kwa sababu wengi tunasubiri kwenda mbinguni kanisani, ndio maana wengi wetu ni vibarua wa watu. Yaani mtu akitaka shamba lake livunwe kwa wakati mmoja, anaenda kuongea na mchungaji, naomba kanisa lako waje wanivunie shamba. Mtu akitaka kuhamisha kokoto, anajenga ghorofa lake, anaenda kuongea na mchungaji, naomba unisaidie kanisa lako wanihamishie kokoto. Umewahi kusikia Waislamu wamealikwa kuvuna shamba? Sasa wachungaji wengi wameibiwa, wengi wanahubiri watu ili waende mbinguni, wamesahau kwamba sisi tulipewa kutawala nchi, tulipewa kutawala ardhi. Ndio mpango wa Mungu. Mungu alipoumba kila kitu akaona kiko sawa, akamweka Adamu akasema, zaa na mke wako muendelee kuongezeka, huku mkiwa mnatawala vitu nilivyoviweka kwa jina la Yesu Kristo. Unayeanza kunielewa sema naanza kuelewa. Na hii ndio tatizo sasa. Unayenielewa sema amina. Kinachofanya uwe mtumwa ni dhambi. Sema ehe. Adamu alipotenda dhambi, Biblia inasema Mungu mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza alimwambia, na kukabidhi yote, nenda ukatawale. Tena uwe unazaa idadi ya watoto wasio na hesabu. Kama mke wako ana mayai 50, zaa wote. Kama mke wako ana mayai 70, zaa wote, ili muendelee kutawala. Lakini Biblia inasema Adamu akatenda dhambi. Alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Ukawa ni mwanzo wa Adamu kupewa adhabu. Akasema, utailima ardhi niliyokupa utawale, utakuwa unailima ili upate kula, utatoa jasho ili upate kula, utachomwa na miiba ili upate kula. Huo ndio mwanzo wa vibarua. Lakini kuna siku Mungu alimshonea vazi Adamu ili kumwondolea aibu, lakini adhabu ya kulima iko pale pale. Mimi niko kukwambia, Adamu alipotenda dhambi alifukuzwa, asiwe na amani tena, asitulie tena, awe kilima, awe analima, anakula kwa shida, anafanya vibarua ndo anakula. Tangu pale ndo adhabu zilipotokeaga. Kabla ya kutenda dhambi, Adamu alikuwa ajui kulima, ajui shida, ajui jasho, lakini tangu pale alianza kuteseka. Lakini sikiliza nikwambie, Isaya anamwona Yesu, Isaya anamwona Yesu anakuja kutuondolea hiyo adhabu, adhabu ya kula kwa jasho, adhabu ya kulima vibarua. Ndipo ule unakuwa kibarua wa mtu maisha yako yote, unakuwa mpangaji maisha yako yote. Na mimi nipo kukwambia, huo sio mpango wa Mungu. Sisi kuwa vibarua sio mpango wa Mungu, kuwa watumwa wa mtu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu aliyomleta Yesu Kristo ni kukuweka wewe huru, kukutoa mateka. Alisema, jivikeni nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu mimi ni mwepesi. Huo mzigo ulionao ni mzito. Sema amina. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mchungaji, unanielewa? Wachungaji huko mnanielewa? Watumishi wa Mungu, wainjilisti mnanielewa? Sisi sio mpango wa Mungu kuwa vibarua. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28
anzia mstari wa 10 mpaka wa 18 pale. Biblia inasema siku moja Yakobo akiwa anamkimbia ndugu yake, anamkimbia Esau, anaenda Harani kwa mjomba wake Labani. Biblia inasema alipokuwa njiani, usiku umeingia, ana kibuyu cha mafuta alichopewa na mama yake yamsaidia njiani. Usiku umeenda sana, akalala, akawa ameokota jiwe akaweka kichwani. Alipolala usiku akaota ndoto. Alipoota ndoto, aliota pana ngazi ndefu sana imetoka pale alipolala inaenda mbinguni. Akaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, na Mungu amesimama kwenye ile ngazi, anaangalia malaika wanaopanda na kushuka, wanatoka mbinguni wanakuja duniani. Duniani wanakuja kufanya nini? Mimi na wewe sijui. Biblia imenyamaza, haijaeleza chochote, lakini malaika walikuwa wanapanda na kushuka duniani, wanaenda mbinguni, wanatumwa, wanakuja duniani, wanaenda kupeleka taarifa. Na ndipo Yakobo alipoamka asubuhi, Biblia inasema akasema, hakika mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni mlango wa mbinguni. Kwa nini anasema ni mlango wa mbinguni? Kwa sababu palikuwa na ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Akasema bila shaka hapa ni mlango wa mbinguni. Akasema nitachukua sadaka yangu nitamimina hapa, ili nikirudi kutoka kule, Mungu akinifanikisha, nitatoa sadaka yangu mahali hapa, nitaijenga na madhabahu yangu. Sikiliza, alipotoa ile sadaka ya mafuta, Biblia inasema Mungu akasema na Yakobo, akasema ardhi uliyoilala, ardhi hii uliyolala, hapo ulipolala, nitakupa wewe iwe urithi wako, iwe mali yako, iwe utajiri wako, na watoto wako utakaowazaa na wajukuu wako utakaowazaa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akamwambia, ardhi nimekupa wewe iwe ardhi yako. Lakini sikiliza nikwambie, vizazi na vizazi vikaenda vikatembea. Ukienda mbele kidogo unakutana na kitabu kinaitwa kitabu cha Rutu. Rutu huyo alikuwa ni mwanamke aliyeolewa. Bwana wake alipokufa, mume wa Rutu alipokufa, akawa ni mwokota, ni mfanya vibarua, akawa anaenda kwenye mashamba ya watu, anafurura mahindi, hajalima, hajui kulima mashamba yake, hana akili ya kulima mashamba yake, lakini akawa ni mtu wa kufurura mahindi. Ukiwa unafurura mahindi, nyie watu wa vijijini, kama unafurura mahindi una bahati mbaya, na kama mchungaji wenu anawapeleka kwenye mashamba ili mkavune vibarua vya watu, mkafyatue matofali ya mtu anataka matofali 40,000, amekuja kumwomba mchungaji wenu ili kanisa lenu mkafyatue vibarua. Nataka niwaambie, anawakosea sana. Sisi sio vibarua wa watu. Biblia inasema sisi ni vichwa wala sio mikia. Sisi hatutakiwi kukopa, sisi tunatakiwa kukopesha. Niko hapa kukwambia unapaswa kukopesha, wala usikope kope. Unatakiwa kuajiri watu shambani kwako, unatakiwa watu waajiri kwenye kampuni yako, unatakiwa uajiri watu wa kujengea nyumba. Sio unaanza kujenga vibarua wewe, sio wewe ndio unalipeleka kanisa kwenye vibarua. Kuna kitu kiko sawa kwenye utumishi wako. Hata kama unielewi leo, akili itakukaa sawa tu, ipo siku utaelewa. Nimekuja kufanya mapinduzi, mapinduzi ya imani. Watoto wa Mungu, sisi sio watumwa tena. Yesu alitufia msalabani ili kuumaliza utumwa tulio nao, utumwa wa maisha alikuja kuumaliza Yesu. Biblia inasema Rutu akaenda kufurura, lakini alipokuwa anafurura mwenye shamba akatokeza, anaitwa Boazi. Boazi alipotokeza, kumbe nyota ya Rutu sio nyota ya kitumwa. Hata
Sura ya Rutu sio sura ya kitumwa. Boazi alipomwangalia mtu tajiri, anamwangalia anayefurura kwenye shamba lake, akamuuliza msimamizi wa wafanyakazi, akasema huyu ni nani? Akasema ni binti mmoja aliyetokaga huko, aliyefiwa, alikuja huku Moabu ili apate kuishi, ameniomba wanafurura. Na ndipo Biblia inasema Boazi akasema hiyo sura sio ya kufurura, hiyo nyota sio ya kufurura, ni nyota ya kutawala, ni nyota ya kuishi maisha mazuri, ni nyota ya mafanikio hiyo. Akamwambia usifurure tena, hebu nenda ukae na mabinti zangu pale, mabinti wa kitajiri, mabinti waliofanikiwa. Kama una kiu ya maji, usiende kuchota mtoni, kunywa waliochota watumwa wangu. Nataka nikwambie sasa, kama unanielewa, kuanzia saa hii utakataa kuwa mtumwa wa mtu, utapambana ili uwe wewe, utapambana ili maisha yako yabadilishwe, utapambana, utakataa kuwa mtumwa. Niko hapa kubadilisha hatima ya mtu, niko hapa kubadilisha aina ya mtu. Ubongo wako ubadilike, akili zako zibadilike, hata ibada zako zibadilike, hata sadaka zako zibadilike. Ukiwa unatoa sadaka, mwambie Bwana, nakataa utumwa. Hii ni sadaka ya kukataa utumwa. Mwambie Jehova, hii ni sadaka ya kumiliki utajiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hakuna anayependa umasikini kwenye maisha yake. Kila mtu anakataa umasikini, na ndio maana kuna wahubiri, wachungaji, mitume, manabii, matapeli. Utakuta amesimama anasema kesho itakuwa ni ibada ya kula keki ya utajiri. Hakuna keki ya utajiri, mburura wewe. Na amekwambia kuna keki ya utajiri. Huo ni ujambazi kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina tena. Watu wamefanya ibada za ajabu ajabu. Mwingine amesema kutakuwa na chupi za upako. Unaona maskini wanapoibiwa, eti kuna chupi za upako, na walioibiwa ni mateka, wengi ni wakina mama, maana wanatamani kubadilisha maisha ya waume zao, lakini wanaona haiwezekani. Ndipo nabii mwingine tapeli anasema kesho kutakuwa na ibada nzuri kabisa, nenda kabebe hata TV hata redio kabebe. Na mama mwingine Nigeria amepewa gari na mume wake, amepewa gari kama zawadi. Ilipofika ibada ya utoaji, mchungaji anatafuta gari kama mimi, na mimi natamani niwe na kagari kakubebea watumishi wa Mungu hao, lakini sasa sio njia ya kumtapeli mtu. Yule mchungaji akasema ni ibada. Mama yule Nigeria juzi tu hapa mwezi huu huu akaenda akabeba gari aliyopewa, ina mwezi mmoja tu, akabeba gari akaipeleka kwa mchungaji kama sadaka.
Nataka nikwambie hakuna anayependa umaskini, wote watu wanapenda utajiri. Hata kilichotufanya tuokoke ni kwa sababu tunataka utajiri, tunataka maisha mazuri, hatutaki magonjwa, hatutaki laana. Lakini unaelewa namna ya kupata utajiri, unaelewa namna ya kukataa magonjwa. Yuko mmoja alikufa msalabani, anaitwa Yesu Kristo. Yeye alikuja kutuondolea utumwa, alikuja kutuondolea unyonge. Alipokuwa msalabani akasema, yametimia niliyokusudiwa duniani, sasa imeisha. Lakini sikiliza nikwambie, kwa nini umebaki na maisha manyonge? Ni kwa sababu ya Injili unayohubiriwa na hao waliopungukiwa neema ya Bwana, waliopungukiwa elimu ya Mungu. Roho Mtakatifu hajawatokea bado.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Sikiliza nikwambie, Boazi akamwambia yule Rutu, akasema usiendelee kuwa mtumwa tena, kaa pale na ndugu zangu, kaa pale na watoto wangu, ishi kifalme. Na mimi nimekuja kukwambia hayo maisha unayoishi sio hadhi yako, sio levo yako. Sema tena amina. Sio viwango vyako. Sema tena amina. Hili kongamano ni kongamano la kukurudishia ufalme ambao wana wa Israeli wale 12 waliokuwa wanakaa karibu na Yesu, wakati Yesu anaondoka bado hajawaambia kilichomleta duniani ni nini.
Lakini wanajua maandiko yanasema alikuja ili aje kuwa mfalme, aje kuwa mfalme kwenye kiti cha Daudi baba yake aliyekuwa mfalme. Lakini mbona anaondoka hajaacha ufalme? Mbona anaondoka hajamiliki? Wakamuuliza Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 6, wakasema, Yesu, wakati huu ndipo unapotuletea ufalme? Yesu akasema, imeshindikana, naenda kwa baba yangu, endeleeni kuwa wavumilivu. Zaidi ya yote nitawaletea Roho Mtakatifu aje kuwatia nguvu. Anawajibu hayo katika mstari wa 8, Matendo ya Mitume sura ya 1, mtapokea nguvu ya kushinda vita, kushinda majaribu, kushinda kila namna ya changamoto. Akasema, subirini hapo, nitaenda kuandalia makao, nitarudi ili pale nilipo na nyinyi muwepo. Tutamiliki na nyinyi miaka 1000 kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Hiyo miaka 1000 huku duniani kutakuwa na sekeseke. Baada ya hapo, hiyo vita ya Armagedoni ikisha kuisha, wakisha uawa wote wanaopambania ufalme wa hii dunia, anasema ndipo tutateremshwa na Bwana na makao yako yatakuwa pamoja na Mungu. Anazungumza hayo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20, Yohana sura 20 mstari wa 6 na kuendelea. Anasema, tazama maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu, nao watamiliki milele. Sema tena amina, sema tena amina. Kilichotufanya tuwe watumwa ni dhambi ya Adamu. Hata wewe ukitenda dhambi utakuwa mchungaji anayelima vibarua kwa watu, utakuwa mchungaji anayefanya vibarua kwa watu. Lakini niko tayari kukwambia, nimetumwa nikwambie, sisi sio vibarua wa watu, sisi ni wamiliki na watawala. Na ili tumiliki lazima tulijue neno la Bwana. Bwana anataka tuweje? Anasema, sikiliza, ukikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, mmekuwa watoto wangu, mmekuwa ufalme mkoani mtakatifu. Unanielewa? Sema amen.
Nimeona mengi sana, wafanyabiashara wamejipanga, maduka yao yamejipanga maduka. Hata wafanyabiashara wa magari nao wanashindana kununua magari. Wafanyabiashara wanashindana ili biashara ziende. Huyu anachinja baba yake, huyu anachinja mama yake, huyu anachinja mtoto, huyu anachinja mzazi. Wote hao wanatafuta utajiri. Lakini sikiliza nikwambie, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na waliookoka nao wanaenda kwa wapagani, wanauliza, umepigaje hapo? Mbona kama biashara yako inaenda spidi? Mbona biashara yako inafanikiwa sana? Unatumia mzizi gani? Hebu niambie. Ndicho kinachowaaminisha watu. Lakini sikiliza, hawajakosea. Siku moja Yesu alipotoka kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, anatoka anapandisha, amejazwa Roho Mtakatifu. Shetani akamwendea Yesu akasema, sikiliza, katika yale mambo matatu ninayokusudia, mojawapo ni hili, ukinisujudia nitakupa utajiri wote wa hii nchi iwe miliki yako. Hey, utajiri wote uwe miliki yako. Sikiliza, unajua kwa nini anaongea hivyo shetani? Anaongea hivyo kwa sababu anajua alishamchonganishaga Adamu na ile miliki na ule utajiri. Kwa hiyo ndo anaye control, maana alishafukuzwaga Adamu. Kwa kizazi chote cha Adamu kinatembea kwenye laana, laana ya umaskini, laana ya kufilisika, laana ya magonjwa. Kizazi chote cha Adamu kinatembea kwenye laana. Na ndipo Yesu alipozaliwa amekuja ili aje kwa mfalme, aje kutawala. Ibilisi anamuwahi, anampambanisha, anasema njoo nisujudie, nitakufanya uwe mmiliki wa vitu vyote hivi. Na ndipo Yesu anamwambia haya yote imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake, wala sio kiumbe mwingine yote. Na ndicho kinachowatesa wanadamu leo, ili wawe matajiri. Wengi wameenda kusujudu kule, lakini utajiri haudumu, utajiri haufiki mbali, hauendi mbali. Utajiri akifa huyo aliye tajiri, akifa huyo mwenye agano, na huko utajiri ndio umekwisha kabisa. Watoto hawachukui chochote, wajukuu hawachukui chochote.
Mimi niko hapa kukusanua, nataka nikufungue akili, nikwambie sasa hivi, sasa hivi tena Yesu akuja kufungua kanisa. Natangaza tena, narudia, soma Biblia vizuri wa mchungaji, ambaye ni mbishi, umelisi uchungaji, wala uelewi Roho Mtakatifu alikuja kwa ajili gani. Unaamini malaika ndio wasemaji wa Mungu. Malaika sio wasemaji wa Mungu. Malaika walishakoseaga mara kibao. Yesu alibadili dira, akasema, tazama namtuma kwenu Roho Mtakatifu, atawajulisha kweli yote, wala sio malaika. Hata kama hutaki kuelewa, mtahubiri mpaka masikio yenu yapasuke, utaelewa tu mpaka uelewe. Sema amina tena. Yesu amekuja akasema Roho Mtakatifu atawajulisha kweli yote, na hii ndio kweli na niko kuhubiri hapa kwamba wewe unayefanya vibarua ili maisha yako yaende, fika mahali vichukie vibarua, weka hasira kuanzia sasa, weka ghadhabu kuanzia sasa. Hebu jiulize, mbona Waislamu hawafanyi vibarua? Kwa nini sisi walokole ndio tumekuwa viongozi wa vibarua? Oh my God, my God, my God. Nakasirika kama mnielewi, nakasirika kama mnielewi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka za kutawala, pokea baraka za kumiliki, pokea baraka za kuwa kiongozi, pokea baraka ukawa mtu mkuu kwa jina la Bwana. Usiwe hivyo ulivyo, ukabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Unamsikia bukuku hapo, kafungua hoteli yako, usiofanya kazi wa mtu miaka na miaka. Pale umeenda ni chuo cha kujifunza. Nenda ukiwa umevaa suti, unatembelea, unachukua mahesabu, unachukua kila kitu, unachukua matirio. Baada ya miaka 5 6, fungua hoteli ya kwako. Hata kama utaanza kama mgahawa, fungua hoteli ya kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unanielewa wewe dereva huko nyuma, utakodisha mapikipiki watu wawe wateja wako. Hii ndio kasoro, hii ndio kusudi ya Bwana. Bwana mnielewi nyie, Bwana mnaniangalia kwa huruma nyie. Natangaza kwa jina la Yesu, kila mtu anaelewa, pokea kutawala kwa jina la Yesu. Kila unayekubali, pokea kutawala kwa jina la Yesu. Mikono yako ikafanikiwe kumiliki hela, mikono yako ikafanikiwe kutawala kwa jina la Yesu. Mikono yako ikafanikiwe kukopesha hela, usiwe mkopaji kwa jina la Yesu. Wengi mna madeni kwenye Songesha, una madeni kwenye Chimba Bongo CD una madeni kwenye mgodi wa Vodacom una madeni, yani mpaka kwenye Tigo una madeni, laini zote zina madeni. Mtu anataka kwa kutumia 10,000 ya vocha, unasema ngoja nikupe namba, nikupe namba ya kutuma, usitume kwenye namba yangu. Niko kukubadilisha leo. Hebu acha hiyo roho ya madeni, acha hiyo roho chafu. Niko kutangaza roho ya Bwana. Walokole tubadilike, walokole tugeuze mtazamo, tugeuze mawazo. Kama unanielewa, umekopa mpaka kwenye nipige tafu, Voda amekupiga tafu, bado unadaiwa nako, wamekutumia kabuku ili kakusaidie vocha, wamechukua. Sema amina, sema amina. Roho ya kutawaliwa, hebu simama juu kwa jina Yesu, simama juu kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu, sema kwa jina la Yesu, ongea kinabii, sema kwa jina Yesu, ninaikataa roho ya utumwa, roho ya madeni, roho ya kusongesha, roho ya kupigwa tafu, ninaikataa. Sema leo ninamiliki kwa jina la Yesu. Sema leo natawala kwa jina la Yesu, kama Bwana alivyomuumba Adamu aje duniani kutawala, na mimi naomba usichoke, omba usichoke, kwa jina la Yesu tunatawala, tunatawala, tunakuwa viongozi, tunakuwa watawala. Nakataa utumwa, nakataa roho ya kukopa, roho ya madeni, ninakataa kwa jina la Yesu. Kataa roho za madeni, roho za utumwa, roho za madeni, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa kwa neno. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Omba Bwana amesikia, omba Bwana amenituma, omba Bwana paswa kukitawala. Tunatawala kwa jina la Yesu. Natawala, natawala kila ninachostahili kutawala, natawala kila akili, kila mwili, kila imani kwa jina